Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimwita Mheshimiwa Agness Mathew Marwa, wakati huo Mheshimiwa Profesa Sospeter Mwijarubi Muhongo na Daktari Rita Ernesta Kabati wanajiandaa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii kwa kuchangia wizara hii. Kwanza nianze moja kwa moja kwa kuomba serikali iwaangalie sana wachimbaji wadogo wadogo kwa sababu hali ya ajira kwa kweli ni mbaya sana katika taifa letu la Tanzania, na kama wao wamejitolea kujiajiri wenyewe, basi ni vizuri au ni vyema wakaangaliwa kwa jicho la pili. Kwa mfano, kuna maeneo ambayo wamechukua wawekezaji wakubwa ambayo yamekaa muda mrefu na hawajayafanyia kazi, yamekwisha rudishwa serikalini. Sasa basi ni vyema serikali ikaona ni jinsi gani ya kuangalia kuwagawia maeneo hayo wawekezaji wadogo wadogo ili na wao waweze kufaidi sungula katika taifa lao la Tanzania. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vyema sasa yakaangaliwa maeneo yote ambayo wanachimba wachimbaji wadogo wadogo wakafikishiwa umeme. Hili kwa kweli limekuwa ni tatizo kubwa sana, na haswa mkoani kwangu Mara, wilayani Bunda, wilaya ya Musoma vijijini, wilaya ya Tarime, lakini na kote kule ambako kuna wachimbaji wadogo wadogo katika taifa hili la Tanzania, naamini kabisa umeme imekuwa ni tatizo kubwa sana. Na wao pia kwa sababu wanajisimamia ili kupata kipato, basi ni vyema wakaangaliwa kwa jicho la ziada. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Waziri wetu Doto Biteko, pale walipokuwa wasikivu walinikubalia, tukaenda nao kwenye mgodi wa North Mara Nyamongo, tukaongea na wale wawekezaji. Naona wawekezaji pia ni wasikivu, kuna mara nyingine tunawapiga, lakini kuna kipindi pia inabidi tuwapongeze pale wanapofanya vizuri. Kwa kweli wamejenga baadhi ya shule, kwa mfano wamejenga shule ya Julius Kambarage Nyerere, wamejenga shule ya Bwiregi, wamejenga pia sekondari Nyarokoba, lakini pia wamejenga Ingwe sekondari, lakini pia wamejenga hosteli ambazo baadhi wamerekebisha majengo, lakini pia wamejenga hostel na baadhi ya vituo vya afya wametujengea. Lakini bado tuna jambo moja ambalo kidogo lina utata, kutokana na kwamba sisi Wanamara lakini pia Wanatarime, kama navyokuwa naongea mara kwa mara, lakini hata watu wote wanajua kwamba ametokea muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika mazingira hayo basi mkoa wetu unatakiwa uonekane mkoa wa mfano, lakini mkoa wa kipekee. Hawa wawekezaji wamekwisha pata faida kubwa sana kutokana na mgodi wa North Mara, lakini pia kule Butiama ambapo pia walimaliza na walipata faida za kutosha. Basi ni vyema wakatuwekea barabara wao kama wawekezaji, sio wao wanasubiri tu serikali itoe pesa ya mabarabara. Hata wao faida walizopata pia wanaweza kutuwekea basi barabara nzuri ya lami, na sisi tukaonekana tukafanana fanana na dhahabu. Mimi naamini kabisa bado hatujafanana na dhahabu. Lakini niende moja kwa moja kwa kuishauri serikali kwenye hili swala la malipo ya wale wanaolipwa fidia. Haya malipo yametumia muda mrefu sana. Ni muda mrefu sana sasa serikali ikiwa inavutana na wale ambao wametoa ardhi yao kwa ajili ya wawekezaji. Naamini kabisa serikali imekwisha faidika na uwekezaji ambao umewekwa katika mgodi wa Nyamongo, yani North Mara, ambapo mwanzo ilikuwa Barrick na sasa jina limebadilika imekuwa ni North Mara ambayo iko ndani ya Barrick. Katika mazingira hayo sasa ni muda mrefu toka mwaka 1995 ambapo wananchi wale walitoa ardhi yao kwa ajili ya wawekezaji. Naamini kabisa wamekwisha pata faida ya kutosha. Na bahati nzuri dada yangu Mheshimiwa Angelina Mabula, waziri wa ardhi, alitoa ufafanuzi hapa juzi. Lakini pia wanapaswa kuliangalia ili basi akae waziri wa madini, akae na waziri wa ardhi, waliangalie hili ili kusudi na wale wananchi pia waweze kumaliza tatizo hili.
Lakini sheria ya ardhi inasema mtu anapofanyiwa uthamini wa ardhi yake na ardhi ikarudi serikalini, baada ya miezi 6, ikivuka miezi 6 anatakiwa alipe pia faida ya ile ardhi yake kwa sababu haitumii. Sasa tokea mwaka 1995 ni miaka 20 na zaidi. Mimi naamini kabisa serikali yetu sikivu italifanya hili, na kutokana na kwamba wananchi wa Tanzania sasa wana hali ngumu sana. Huo ndio ukweli, hali ni ngumu, vitu vimepanda bei, gharama ni kubwa. Wale watu wanajenga nyumba ambazo kwa kweli inakuwa thamani yake ni ndogo sana, na wengine wanashindwa kumalizia. Basi mimi nimuombe waziri atakapokuja hapo ku wind up atuelezee ni jinsi gani atafanya ili kusudi wale wananchi, kwa sababu sasa ni miaka mingi imepita, wapewe riba yao katika ile pesa yao, katika ardhi yao ambayo walitoa kwa ajili ya wawekezaji, ambayo naamini kabisa tunapofanya tathmini au uthamini kwa ardhi inapokuja kwetu itakuwa ni fundisho pia ambalo watalipwa haraka wanaokuwa wameshafanyiwa uthamini, kwa sababu sasa hili tatizo linatokea. Naamini kabisa sio tu mkoani kwangu Mara, hata maeneo mengine ya Tanzania, naamini hili tatizo limekuwa ni kubwa sana la kutolipwa mapema. Lakini niende moja kwa moja kwa kusema nampongeza sana Mheshimiwa Waziri, unachapa kazi, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kwa kweli unaweza na unaiweza wizara, Mungu akubariki sana.
Taarifa.
Kilio chetu kikubwa kwa Wanamara na Wanatarime, tunaomba tulipwe pesa zetu za uthamini, kwa sababu hadi sasa mashimo yamekwisha kuwa makubwa sana, wawekezaji wamekwisha pata pesa nyingi sana.
Taarifa.
Hivyo tunaomba basi na sisi tulipwe ili kusudi na sisi tufaidi ile dhahabu yetu ambayo sisi kule kwetu Tarime tulikuwa hatujui biashara ya kulima, na kilimo chetu sisi ilikuwa ni dhahabu.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Sasa kama wametutoa kwenye dhahabu na sasa wanataka tulime au tufanye shughuli nyingine, basi nafikiri ni vyema tukalipwe ili kusudi na sisi tufaidi angalau kasungula ka taifa hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana na Mungu akubariki.